The Blast Show, and today we have a marvelous panelist. We'll start introduction from this side as we go to this side.
Deneva.
Kamau.
Abednego.
Orare.
Priscilla.
Pauline.
Okay, guys, as we join us in our show today, the topic today is a total man. There's a definition of a total man. As we start here, we have like four men. Eh? So the question goes to you guys, eh? Who is a real man? We can start from here as we go this way, eh? Right? Okay, Mr. Okesa, who is a real man? According to you.
According to me, a real man is a man mwenye anajua kazi yake, anajua jukumu lake, anajua why he was born a man na the responsibilities zenye anafaa accomplish. According to me, that's now a real man. Though ukienda kwa real definition, real, kuna real na kuna hiyo ingine.
To pay real.
Real ni kitu inaonekana, alafu kuna ile ingine inaitwa abstract. Alafu abstract ionekane. So a real man ni mtu mwenye anaonekana tu na hiyo kukuwa mwanaume.
Kukuwa mwanaume.
Mwanaume kuchukua.
Sese.
According to me,
According to you.
A real man ni respect and love.
Eish.
That's what defines a real man. Mr. Denver.
According to me, a real man ni mtu ana make, tunaweza I make it so simple, ni a person, a man mwenye ana make rightful decisions. That is a real man according to me.
That's a definition of a real man to you. A total man. Mr. Orare.
Yes, maybe according to me, a real man is as a person who is able to show leadership, eh? And then you are able to lead. You can actually, as my brother said, you can be able to make decisions and influence others. Which means if you have a family, then you are a man, you are able to lead them. Yeah, that's
Our ladies.
As in,
Watu wetu kwa show, watu wetu kwa show. Pauline, Pauline, Pauline.
Mi nimekuwa patient by the way.
Okay. Pauline.
Mi hata usiniulize definition ya real man juu I'm not a man na. According to venye mmesema akideno ati a man who wait, a man who makes the right decisions. So inamaanisha mtu mwenye amai mess up yes real man. Chuku nini mic eh?
Nimesema, si unaona panelist alisema kila mtu apeane reasons zake na definitions zake za real man.
Yeah, according to you.
According to me, a real man ni mtu ako able to make rightful decisions.
So it adds up kwa zenye wamesema inaongezea kwa yako. Right? Pauline, umeridhika?
So does it mean a real man doesn't make mistakes?
No.
No.
Doesn't make wrong decisions?
I didn't say that one.
I can make wrong decisions that I realize, alafu I make right.
Sasa bas, that's not a definition ya real man.
According to, unajua ni according,
According to Deno.
But sasa ndio namwambia that's not a definition.
According to Deno.
According,
According to you, Pauline, that's not a definition. But according to Deno, that's a definition. Kwake, that's a definition.
Sasa ndio nimemwambia nimeinullify. Tafute ingine. Just kidding.
Okay, so as we continue, let's start with Orare. To our second question. Does the real men exist? Kuna wanaume watu, ni wa true, tuseme wa true, si ndio? Kuna wanaume wa true. Total men, do they exist?
Umesema kuna real man, ideal. Ideal.
No.
Ideal na ama abstract.
Ideal, eh?
Ideal, yeah.
I guess they exist real men because maybe it's the truth that we were created in the image and the likeness of God.
Hallelujah.
So there are real men. I cannot actually nullify that we don't have real men. So we have real men.
So to add on that, a quick question. In a scale of 1 to 10, does real men, wengi ni wagani, wanaume, those who are real or those who are fake? In a scale of 1 to 10.
I believe those who are real. Yeah.
In a scale of 1 to 10, real ni wangapi? On a scale of 1 to 10.
Ati Orare unasema
Oh, no, no, Orare, time yako. On a scale of 1 to 10.
Cheki.
Oh.
Wanakuambia in a scale of 1 to 10. Hebu sema hiyo namba yenye.
Hebu nipe real men wangapi?
Ya kauliza, Gani wengi?
Okay, rate. Rate.
Real. So nipe.
Real men, hiyo scale ya 1 to 1 to 10.
So ni 6 or 5? Give me a figure. Give me a figure.
Let me say 8.
8.
Hey!
Thank you, thank you.
Okay, no, your time.
Huyu mzee anaishi wapi?
No, you'll get your time. No, you'll get your time.
Huyu mzee anaishi wapi?
No, you'll get your time. No, no, let's go.
Juu
10.
Okay.
It's up to you now. Huh? On a scale of 1 to 10. Real men ni wangapi?
8.
8. Seze? Seze?
To me and kama ndakoza mwanaume yote, I'm sorry.
Enyewe.
Like, yeah. 4.
4.
Q.
At least Sesh
Okay.
Tunaenda
ananena.
Okay. To add, I want you to add on that. Eh? Do real men exist?
Yeah, they do. That's why sijawapea 0.
Ni wako wanne.
Or 1.
Ah.
To 1 to 10. That's why sijawapea 1.
Oh, Mr. Wekesa.
Wanaume halisi wapo. Kwa 1 hadi 10 naweza wapa 8.
Unawapa 8.
Naweza thibitisha ushahidi wangu.
Aya, thibitisha.
Kiswahili kakaangu. Na kwa hii dunia very few men ndio wamekosa kuwa na ability ya maybe kuinfluence ladies wawafuate. Most men wameonyesha leadership skill yao kwa tusema ku make decisions and influencing people, being a leader. Most men, they are very real kwa sababu wameweza kuinfluence so many ladies wawafuate. That is being a real man. Kwa sababu unajua mwanaume ni kuwa na esteem. Leadership ni kuweza kuinfluence mtu afuate your thoughts.
Sasa kama Solomon alikuwa real man.
And kama In fact, alikuwa wise.
Sasa, according to you, si ndio?
According to you, very wise, very wise. The only, ukisoma Bible, the only mistake Solomon alifanya ni wakati alikuwa mzee au bibi wakamfanya akaanza kuabudu miungu ya nje. But kwa wisdom, hata Queen of Sheba hapa alienda akasema wow. Nimesikia lakini nilisikia because he was a man mwenye alikuwa anajua leadership skills. We are told that during the reign of Solomon there was no war in the whole of Israel. He was a true man.
He was a total man.
But ni vile tu alikuwa na tabia zingine ambazo si mzuri.
Bobo.
Mimi hata nina
Nipe on a scale of 1 to 10. Total men wako ama hayuko?
Mi hata niko nashtuka. Ni kama
Bobo, ona Bobo, before tupe on a scale, real man kwako ni nani?
Nani?
Unajua
sasa hiyo
Okay, wait, wait, wait. No, no.
inategemea definition yake, ndio.
No, we reach there, we reach there, we reach there. No, we reach there, we reach there.
by the way.
Inategemea na definition yake.
On a scale of 1 to 10, the real men wako, no, we reach
Ngoja tupe definition.
Wako.
there. On a scale of 1 to 10.
Wako. Wako.
Wako. Hebu nipe, give me a figure, rough figure.
Wako, I think. Ai, mimi nilikuwa naona tu.
2.
Reason?
Reason is what?
Reason.
Mimi nadhani I don't know even venye muna real men in context ya being you as a man. Si ndio?
Yeah.
In context like a real man according to definition zote nimesikia. Mimi I was thinking vitu zenye mtapeana hapo sio mchezo, but somebody who is just at who is able to handle things. Umesemaje Orare? Umesema somebody who is
No, okay, Bobo, no, let's go to the third question. Then utairate kuanzia hapo, si ndio? Wacha irate kuanzia hapo, si ndio? Ndio mpeane reasons. Inaonekana Bobo bado mja mwingine box, si ndio?
Acha ingia box.
Mi hiyo mimi nilikuwa nasema mi bado I think in your case sijaelewa real man kabisa.
So when that question comes, Okay, ndio nasema ndio wacha niwapee sasa these gentlemen wajitetee.
Oh.
And then we come back to you, si ndio?
And then from there. Okay, sawa.
So Orare, we start with you, eh? What are the specific things that make a real man?
Wow. Our sisters here, I don't have any. But if I were a lady, if there's a real man, maybe want to see the traits of Jesus Christ as a complete real man.
He was a total man.
Exactly. That's why the Bible tells us that if we claim we know Christ, we follow him. That's the completeness of a man. So I don't know what you are defining a man to be. But as long as I think and I believe in the nation is moving forward because of real men who are able to make decisions, who are able to protect, who are able to show love, people who actually are able to steer things forward. Those are the real men who are raising a family. I don't know. What do you think of a man?
Okay, we reach there. Let the men make their case, and then the ladies will count on their question. Okay.
Twende kwa Deneva kwanza, alafu tukikuja
Mr. Deno. No, Mr. Deno. Same question. What are the specific things that make a real man?
A real man. Ya kwanza mimi naweza sema productive.
In which ways?
In which ways?
Mazee.
Pro.
Lazima ukuwe sawa.
As in, aje,
Unamaanisha ya reproduction ama
Lazima ya reproduction. That is a real man. Si lazima upate watoto.
So that's the definition of a real man.
Swali imekuwa gani?
Nivo.
Things that make
So,
Ya kwanza ni anafaa kuwe productive. Ya pili anafaa kuwe loving. Unaona? Alafu ya tatu anafaa kuwe maybe caring, hizo attributes.
Okay. Sese.
Waithaka, sorry kwa kukatiza, but unafaa kuanza na kuwauliza, are you real men? Because are you real men?
Okay, okay.
Atatuuliza hapo mwisho.
Because tukifika hapo Waithaka, I'm like inamaanisha bro ako productive.
We reach there. We reach there. No, we reach there. Nyinyi mnataka kugonga wanaume. Let them make their case. No, wacha, let them make their case and then Pauline, mta counter their question. Sese.
Okay, sawa, vile mi nilisema respect and love ina cut across kwa Christian life na life ingine yote. It cut across, unaona? When you have respect and love, kwanza respect carries a lot, eh? Respect ina cut na something wide. Unajua nilisema tu even respect and love nikatulia mkono, like iko na uzito kubwa sana. And that's why I said kwa rate ya 1 to 10 I said 4, kwa sababu but the men of these days, we don't respect women to some extent.
But we have reasons why.
Sikatai, sikatai, sikatai,
Yeah.
But ni time yake, time yake.
Time ya
but surely so juu umekwazwa, so you won't, utaenda utakosa kurespect wanawake pale popote unapatana na wao. Does it mean that way?
Uliza Deno.
Na does it mean that way?
Huh? No, I didn't say that way.
Tumekosewa na mwanamke fulani, so you won't respect.
Ah, okay, sawa, si debate.
No, I didn't say that way.
So you know, uko na respect kwanza, uko na respect God, eh?
Inategemea.
Itakufanya all things na God, reason God alikucreate, eh? Uta respect from the word go, from the book of Genesis, eh? Man akae hivi and hivi and whatever, unaona? So ukikuwa na respect, you respect God, hata kama hujaokoka, just respect the other gender, respect the kid, respect everything that surround you. That's being a real man. And actually, acha nijibu swali ya hawa kabla tufike hapo. Like mtu aseme if ni real man. Actually, I'm trying to be real. Si rahisi kurespect na kulove. It's not easy. It's not easy, my friend. So real man is all about respect and love. Nikirespect my wife, nitatafuta food, I'll hustle. Nikirespect God, I'll do what's right according to the Bible, and that cuts across mpaka kuishi na watu wengine all across.
Okay. Mr.
Sawa, pastor.
Weke.
Mtumishi wa Bwana amesema yote.
Ashanena.
Ashanena. Mimi ni nani?
Tulisema heshimu mafuta.
Ati Reverend. Mafuta tunaheshimu.
Reverend.
But tukianza from Genesis, kazi yenye Mungu aliumba wanadamu kufanya. Unajua Mungu aliumba akaambia Adam, hii shamba utalima, alafu uchunge kila kitu yenye iko ndani. That's responsibility. Kitu ya pili, Mungu akasema, bwana wewe name hizi vitu. Sasa Adam akaname machukuni. Adam akaname kila kitu mpaka machura. Hiyo ni responsibility alipewa na Mungu. Si ndio? So
Kuni si tribe.
Ah, iko sawa.
sasa what we are saying kwamba Mungu alipea mwanaume hiyo responsibility ya kuwa leader, ku lead. Mimi kitu naweza fanya ni nione mtu kama a real man. A real man ni mtu mwenye anafanya kazi anafaa kuwa anafanya, si ndio? Huyu jamaa inafaa kuwe ana take responsibility seriously. The responsibilities zenye ziko chini yake. No matter how small or how big, the responsibilities zinafaa zikuwe taken. Mwanaume ni mtu ambaye anafaa ashow empathy, ingawa hatujaambiwa kwa Bible, but wanafaa, kwa sababu tunajua ladies ni watu ambao ni emotional beings. Wanadada ni watu ambao ni watu wako na hisia sana. A man is supposed to be kuempathize. Anafaa hiyo leadership skills zake inafaa akuwe ana correct the society. Because we have some 2-3 men ambao wametuharibia sifa mpaka tunaambiwa ya kwamba wote ni wabaya.
Ikasemekana ni wanaume wote.
So sisi wenye ni real wanane sisi.
Unasema wenye Pauline walikutana nao ndio hao.
Walikutana watu.
Ah, sawa.
So we are supposed to kuleta order.
Hana nyota.
Kuleta order.
Order.
As a leader. Nafaa tuoneshe love vile Sesha amesema. And that's why tunaambiwa kwa Bible, you men love your wives. Because love ni strong. Love, unajua ladies wapendangi. Ladies they submit, they give themselves fully.
They don't love.
Ndio maana wao wanakuwa na stress kwa sababu umejipeana kwa mtu. That's your definition of love, kujipeana. But for men, Tunawacha kila kitu and we concentrate on you. That's love as a man. So please, mwanaume halali, vile Sesha amesema, ni upendo na kuonyesha responsibility kwa kila mtu ambaye ako chini yako na kila kitu.
You be a leader.
You be a leader.
Pauline, do the panelists here representing men made their case?
Wait. Okay, Mi siwezi ingia box.
Imekuingiza box ama bado?
First of all, I feel like Deno, mi, okay, si ati niko na ubaya na wewe, lakini bro, hey, huwezi niambia ati first, kwanza umeniambia ati a real man ni a man mwenye anaweza make the right decisions. Then umeongezea ukasema a real man is productive. Ungesema hata productive in terms of kufanya something enye tunaona mazao.
Provide for the family.
At least. Lakini so unamaanisha these men wenye wako impotent, they are not real men.
Deno, Deno, according to you, according to Deno, nakupea chance.
Tuseme ngoja, wenye Mungu hajawajalia.
Nakupea chance.
So unajaribu kumaanisha Abraham hakuwa real man mpaka akafika 100 years old.
No, that was one of the attributes, eh?
Ndio akakuwa productive.
Hiyo ilikuwa moja ya the attributes za kudefine a real man. So you can't just base on that ati productive define a real man.
Ilikuwa minor. Ulikuwa unaongezea.
Ngoja.
Pauline alikuwa anaongezea.
Hiyo ilikuwa first point. Alafu hakuna venye utasema hivyo. Alafu Abedi ati if real men were not real men, wangekuwa na nini wanafanya ladies wa follow. Acha nikwambie kitu. Si ati ni leadership ndio inafanya mtu follow nini.
Mtu.
Una get?
Nini inafanyanga mnawafuata?
Asante.
Ngoja, ngoja.
Nini?
Alafu marriage is an institution. Hata Adam hakukatia Eve. It's an institution yenye like si eti God ndo alianzisha. So msitake credit ati leadership, ati sasa you make women follow. It doesn't work that way. Aya, ngoja, ngoja, Abedi, before uni nini.
Uko na burning issue.
Aya,
Pauline, continue. Pauline, continue.
Endelea,
Alafu Bobo and then utapata time ya kurespond.
I Na these days hadi okay, umeniambia responsibility, si ndio?
Yeah.
Which is a good hata nina agree responsibility, but mumesema 8 out of 10 men wako responsible.
Sasa alisema 4.
Ngoja. Niko kwako, niko kwako.
Amesema, tafadhali, amesema.
Amesema.
Niko kwako. Oh, sorry.
Mimi nilisema.
Oh, umesema wewe na Orare mmesema
Hata Deno amepeana 8. Hata Deno amepeana 8.
8. So 8 out of 10 men wenye unaongelea wako na hizo attributes zenye mmesema. Juu mi nikiweza ulizwa wenyewe kama nimeenda sana ni 3. 3 out of 10 men.
Uko na nyota?
But
Oh, serious?
Okay. Orare, let Orare rebuttal and then utajibu, si ndio?
When actually you say 3 out of 10, it means that we don't have the image of God.
You do.
So kwanza Pauline, Orare, kwanza Pauline unamaanisha hapa sasa tuko wangapi?
The image of
Nasema watatu hawana nyota. Sawa, Orare endelea. Orare endelea. Hey.
Sitaki kushatter your dreams na I do not want to bruise your ego.
Najua hawezi kubali.
Okay, Orare.
The reason as to why we are saying that we have 8 out of 10 is because we have men who are real. Men who actually present the image of God, who are the leaders. The Bible says 8 out of 10.
3. 3 out of 10. 3.
That's why
Okay, it's up to debate.
When actually you say 3, you can clearly say that we don't have men.
Wait, wait, because hata ukiangalia kwa Bible, ukianza kuangalia maneno ya image of God, niambie wanaume wagani wangapi kwa Bible wame mess up, hata huwezi sema ati those people really wana emulate image ya God.
Pauline.
Oh, okay.
Pauline.
Let Ona. Okay, oh, let Orare finish and then Deno and then weke umalizie.
Ukitupia percentage gani ya men wako wazuri image ya God, eh?
In the Bible.
Eh. Na ujue hapo hakukuwa kumeharibika kama sahi.
If we begin from Genesis chapter 8, the world by then ilikuwa destroyed than even now. That's one. But actually I can say we have real men, examples in the Bible. We can begin from From Daniel.
Sitaki real men, nataka the opposite. Ndio ujue ni wengi kuliko hadi.
Tuambie mmoja.
Hebu kama nani? Kama nani, Pauline?
Sema.
Wewe tupe.
Pauline, kama nani? Wewe unajua real men, ndio?
Unajua tu
Okay. Deno, one thing and then we go to the next question.
Mi hata
Yeah.
Some I can use in the example, in the Bible, in I guess Genesis 49. Genesis 49, the firstborn of Jacob.
Jacob.
Maybe you can use that as an example.
Na ni 1 out of 12.
1 out of 12.
Wote, ehe.
Vijana walikuwa 12.
Kuna anaitwa Amnon.
Amnon, David.
Kijana, the son of David.
But when actually, no, David is an image, eh?
Hata David.
But actually you can see we have 100 out of 2.
Na hao kings. Na hao kings wenye walikuwa wanani.
Okay, let's put it like this. Pauline, does it mean just a quick question to you? Does it mean if a man misses, hata kama ni mara moja, automatically you are disqualified to be a real man?
No, it doesn't mean they
Okay.
Okay.
disqualify.
Yo, Pauline, I have just one question.
Okay.
What is your perception towards men?
Perception.
That determines how you think
Oh.
Oh, yeah, wacha niwaambie, kwanza sikukuwa nimewadefinia according to me a real man.
about men.
A real man.
Definition yenye ya real man.
Si yetu, yangu.
Yako, or Pauline, according to Pauline.
Yeah, according to me, I feel like a real man, juu kuna boys, kwa biology tunawaita boys na kuna men, sio?
Kuna men.
So first of all, maturity ina define a man. Sawa? Now ndio akuwe real ama asikuwe real, lazima kuwe na maturity. One, nita expound kidogo, kukuwe na physical maturity, of course hiyo itamfanya akuwe real man.
Unasema ndevu.
Mwenye Mungu hajabariki na ndevu. Using your words against.
Mi sijasema ndevu.
Oh.
Physical maturity inafanya mtu akuwe physically mature, yani atoke from a boy to a man.
Nimekupata.
Sio?
Tumeshakupata.
Spiritual maturity according
Yeah?
That was
Physical unamaanisha outward appearance.
as in, umse, kwani nyie mjui biology?
Sisi hatujui, tunataka utupe definition yako.
Namaanisha mtu amehit puberty, past puberty ni mtu physically mature.
Mature.
Okay.
Uki compare sahi wewe na mtoto wa class 8, amwezi sema the boy ako physically mature. Yeah, that's what I mean. Another thing, maturity, spiritual maturity. According to me, mimi mtu ako ni real man, ako spiritually mature. So these men wenye wako out here wenye spiritually wako nje, according to me they are not real men. They are men, but they are not real men. Emotional maturity. Najua hapo mko na mengi ya kusema, lakini emotional maturity to me ina entail venye mtu ana handle emotions. Yeah, mnasema ati women ndio emotional beings, but how do you handle those emotions zako na za the people around you? Ama unamwambia, we hiyo utoto yako ya kulialia and such things.
Unajua, okay, continue.
Haya. Alafu ingine ni psychological maturity. Psychologically huyu msee ako mature. Alafu finally, na ni very technical, financial maturity. Before mnimeze, namaanisha hivi. Si lazima mtu akue financially stable. I mean this person akue na drive ya venye anapata do.
Akona potential.
Plus akipata do asiende kula mandazi yote ama muende mspend yote. Responsibility wakati anatumia finances. To me, that's a real man.
So Pauline, wenye umekutana nao wanakula mandazi.
Actually, I can comment.
Eh?
Eh?
Yes.
The definition is complete, is perfect. I love when you say spiritual maturity. Someone who is able actually to influence you spiritually. According to you, does it mean we have only 3 men out of 10 who actually
Who can influence you spiritually?
Hey, who can meet those things that I've said?
who can show spiritual maturity, who can show financial maturity?
Okay. According to Pauline Orare, what I think she's saying is, according to those characteristics, you can get a man that ana qualify kwa moja but zingine anaanguka, right?
Yeah, na at least mtu akue, si lazima akue 100%. Of course no one is 100%.
Unataka akuwe tu above average.
Si akue above average, akuli pesa yote.
Pauline, average ni ngapi?
Akule mandazi lakini asimalize.
Average ni ngapi?
Average ni 50%.
50%. Sasa kwao
Au ni 3.
So kama ni
Ukisema 3.
Au ni 3.
Sasa
50%, inafaa ikuwe 5 out of 10.
Yeah.
No, wait. Ngoja, ngoja.
Be 3?
50% inamaanisha ana meet hizo criterion.
Thank you. So how do you want to make it 3?
50%. Yani 50 each.
Okay, let's continue. At this rate, I don't think we can finish.
Mimi sikuwa nimemjibu.
Okay, you get 1 minute and then we continue.
Wacha nimjibu. Yeah. What we know psychologically, women, they fall for power. Wasichana wanapenda power.
Wewe umemeet kina nani?
Ngoja kwanza. Wasichana wanataka power. Unaweza kuwa na power financially, yenye umesema hiyo financial maturity. Mtu anaweza kuwa na power physique. Yanga tall, dark and handsome. Kuna mtu
Si useme tu dem.
Umesema dem.
Wewe hapana, hapana.
So ladies,
Ah, sawa.
Ye ni tall and dark hapo kwingine.
emotional, ona
Ati hapo kwa handsome ndio jina.
hiyo emotional umeongelea.
Ndio msoro wako.
So what I was saying, if you can have wanaume ambao wanaweza convince people to follow them, then leaders, wanaume wenye wako na leadership skills, because hakuna msichana atataka kuendea mtu mwenye hana power.
Leaders. Mwenye
Power in any sphere, any sphere, power, because wasichana wanataka power, wanataka protection. Protection ndio maana umesema hapa sasa unataka mtu mwenye ako financially mature, which means akipata pesa you'll have protection over the resources you have. Hata squander. Ukikuwa na stress atakupea emotional support. That's power. So that's what I'm saying.
Remember pia mi nina seek ku have those things. Imaanishi nategemea ya mtu.
Utegemei that you rely on the power of the man.
Of a man.
If you don't have a real man, hata kama uko, wacha nikwambie Paulina, if you have, oh Pauline, kama uko na resources nyingi, no matter how stable you are spiritually, financially,
Kwani Pauline ndio the head of the family?
Financially.
everything, and you get a wrong man, I assure you, you are done. Mtu anaweza kuwa na bibi mbaya na akuwe mwanaume mzuri, but hakuna mwanamke anaweza kuwa na bwana mbaya aishi nini vizuri. Hakuna.
Okay.
Unajua?
Okay.
Sawa.
No.
Bobo sema.
Wacha kidogo tu, kidogo tu before mnipiga pige, muendelee kunipiga muone kama imeshift. Okay, according to venye unajua sisi hatuwezi completely,
You are representing women ukisema sisi and
Yeah, of
yes, women.
ladies. Okay.
We can't completely define the real man you are because hatujui your world the way it is, how you experience, how you think, how unaona vitu kama hizo.
Yeah.
But according to venye nimesikia each individual, hata wewe Waithaka, you're supposed to tell us also Kabia, because even as much you're moderating, you're supposed to tell us. Oh.
Unasema unaweza nyota yangu inaweza angaa hapa.
Na anaitwa Waithaka, hakujitambulisha, but sawa. Sasa we are supposed to also tell us, so tusikie your view, right?
I will tell you. Tukimaliza usijali.
No, si tukimaliza saa hii.
Live or haina shida, I will tell you.
Yes.
Okay.
Ni sawa. According to check, sijamaliza.
As we continue. Oh, okay, maliza.
According to venye nimewasikia, when you're defining that the way a real man is, of course kila mtu anajijua which percentage. Venye tu Sesha amesema that you are trying. It is not easy to be that real man,
Yeah, it's not easy. Yeah.
Yeah.
that semi-ideal, that real man that the world wants, ama the people view, the society, the women want.
Real man. Mm.
Okay, mi nime increase number.
Wamefika ngapi?
Kuna wanaweza mi naweza kuhamia hapo.
Betrayal.
Si betrayal by the way.
We, iko sawa.
Kulingana na venye nimesikia your views na nimeona by the way you usually try. Si rahisi.
Sana, si rahisi.
Mi naenda tu kwa Sesha 4.
4.
Hata si 5,
Hata si 5.
Usijali, by the end.
4. Wacha nikwambie.
But we are progressing.
Tuna progress.
Unaona tumetoka tu tumefika 4. Pole ndo songe mama.
Because I really wanted, ona, I really wanted to understand your take on maybe si tunaweza kuwa na view because
Hujafika.
Yeah.
of the experiences zenye tumekuwa na nyinyi men.
People we've met. Yeah.
Inaweza kuwa ni vitu nimepitia, and that's why I'm defining a real man.
Yeah, okay.
But to your side, because of your experiences from childhood, you have been a man until saa hiyo, you know what your experiences are.
True, true. They've been boys, wamekuwa men juzi.
Okay. I'm going straight.
It's okay, but they were
Sana
I'm going straight to Ses, eh?
created man, woman.
Ses kama alisema a real man wana take responsibility. I guess it's Sese, si ndio?
Ni sasa.
So according to you, Sese,
Ni respect and love, by the way.
yeah, but alisema
Abedi ndo alisema responsibility.
Nisema still na fall pia under that.
Tuko tu.
alisema respect and love in fall in that category. I'll expound on that. So actually about kila mtu hapa alisema about responsibility. So my question is, are men today responsible? Because it's one of the characteristics that define a real man.
Okay, some. Kulingana hata na rate yangu between 1 to 10, itakuonyesha not all men. Yeah, kuna men bedhe wana meet the needs na kila kitu na wanakuwa responsible. But kuna those a few hawa meet.
Nikisema nikiweka 4 ni kama tu Pauline vile amesema kuna wenye wajazi hiyo Kenya vile alidefine men. Unaona? So that's why anakata hadi namba enye anaweka. But you get manze Pauline, kuna one thing I understand na inaniuma sana, unaona nimetulia. Understand, like it's not easy to be a man. And I know the other way round it's not easy to be a woman.
We. Yeah, of course.
Unaona? It's not actually, it's not easy. Kwa sababu unajua vile msee amecome up. Na unaona ndio that's why tuko na definitions tofauti. Yeah, kwa sababu real men ina define na vile wewe mambo umepatana naye na vitu yenye unaelewa.
Deno akitoka Koito aliambiwa real man lazima akuwe na mtoto.
Lazima alalishe singi.
Lazima akuwe na mtoto.
Alalishe singi.
Now, usimlaumu. Ni background na venye
Now listen. Now listen. Ebu, like unaona vile hata Wambua muongeza namba, it's okay kwa sababu manze men, kwanza kenye nafanya hata most men wakui like responsible. Most men are not appreciated. For real, most men.
Boy child unasema
Boy child manze, kuambiwa tu asante. Ah, si ni jukumu yake kuleta chakula. You see. Now, this is the thing Pasi alifundisha some days, eh? Alienda certain town and akapewa the story of the town, like most men wanapotelea kwa klabu fulani. Na reason being ilikuwa wameleta wasichana kutoka a neighboring country, sitasema country, wakaletwa hapo. They handle men good, eh?
Wanasema banange.
They appreciate men.
Sema jina.
Eh?
Wanasema
Banange.
Ah, endelea.
So unapata wasee wanapotelea huko, you know, a man vile utamhandle, actually, you know, a man vile yako hivyo, the life, the people around him shape him to be a real man. That's when nilisema this person, a man, needs a respect God. Na kwanza kuwa saved vile Pauline alisema, it's better kwa sababu the Bible and the word of God, and God will shape the man to become
A real
A real man.
a real man. So unaona one thing, we were born sinners, eh? We were born Tulizaliwa out of the Bible, out of the context of the Bible, eh?
Very true.
Hatujui anything, we are blank. Now we are tunaingia kwa world, kwanza this generation, kwanza the position tuko sasa, tunaingia kwa world which iko mbaya sana. Unanipata? So this guy, just imagine amekuwa mislead kidogo. Unataka kuniambia atakuwa real man?
Itakuwa ngumu.
So we are trying, actually men are trying. Men wanna go under a lot trying to be real men. That's why unapata wanawake wengi wanabaki wajane. Men ni mwanaume. There's a Kikuyu poetry wanaandika, wanaongelea juu ya Wachira. Yeah?
Tupe kaka.
So
Tueleze. Sentensi mbili.
So they define the, but actually that's the first poet inatetea boy child ya tradition yenye nimesikia only. Na mkaa kuna ingine mtu anatolea saa hii hapa ni mlipe 5K, 5K. Isipokuwa nimesema ya nini?
Isipokuwa gani?
Ya tradition.
Lazima ikuwe ya Kikuyu ama
Tradition, no, tradition.
Lazima ikuwe tradition.
A tradition one.
lazima yoyote tu.
Yeah. You know one thing?
Ana Google.
Na Google.
You know one thing? Na Google. You know one thing?
Of course lazima ni Google.
You know one thing?
Google
They talk, unajua that poetry talks wide about boy child. Yeah? And actually wanaanza na kusema ni wasichana tuko hapo kwa stage, eh? I translate, eh? And I quote. Ingekuwa vijana, majaji wangesema, no, wanafanya nini hapo? It starts with that. It goes all along kusema how Wachira amekuwa brought up. Wachira hafai kulia, Wachira hafai Mwanaume kujikaza.
Mwanaume ni kujikaza.
You know, mwanaume hafai kuexpress what ana feel. That's what unapata actually bethe to some extent, and I'm sorry to say this, najua ndakwaza Pauline. I'm sorry to say this. Wanaume wengi wamekosa kuwa real men because of people wanakaa nao kwa nyumba.
Wait.
Na yeah.
And the background,
true. And the background. Unacheki? There's a certain story niliona a man ame text the wife. Anamwambia nimeenda home to my mom because I can't endelea kukaa na wewe due to this and this. Uliona hiyo kitu?
Yeah.
Did you see that thing?
Actually, alifika mwisho akapass.
Did you? Alafu, It's a real, no, Wambo.
Okay. It's a real story.
It's a real story. Mliona hiyo story? It's a real story.
Ni kweli.
Unaona? Cheki umse, alafu lady anabaki naye, anasema
Alikuwa treasurer wa FC Leopards. No, if si FC Leopards ni Gor Mahia.
Yeah, cheki.
Kati ya timu moja alikuwa treasurer.
Now listen to me. Now huyu lady anasema now the guy lost the job. Si ndio?
Yeah, alifutwa job.
Yeah, the guy lost the job.
Nani wapotezi kazi?
Watu hupoteza job. Kazi huisha.
Yeah, kazi huisha. Si ndio? Na hata si kupenda kwako.
Hata pesa huisha.
Hata inaweza kuwa it's not your mistake wewe kupoteza nini?
Job.
Kupoteza job. But this lady anaingia to a point ya
Alipata anakuja paka na mtu, anakuja na mwanaume mwingine hadi hapo kwa parking.
Yeah, you know. So alafu dem si akaanza kuprovide. Alafu jamaa vile ameenda hivyo home, utasikia dem anabaki akisema hizi. Hata ni Pauline unasema hivyo, we can't be 100%. It will never happen. Kila mtu ako na faults yake. And as a real man now, yeah, hapo ndio inakuja vizuri. We try daily to achieve vitu yenye Pauline alisema. When mimi nikiona mwanaume anajaribu kufikia kiwango for a real man, to me is a real man.
Is a real man.
He is trying. He's fighting with the struggles. Unacheki? Kenya anapambana na kila siku is trying to be this kwa sababu with time ata change. Leo ata overcome this, I try and struggle tomorrow, overcome the next one.
Another one.
No, that's a real man.
That's a real man. So kumaanisha hii panel sisi wote tunajaribu.
Ai sana.
Tunajaribu, tunajaribu.
Mimi namba imesoma.
Tuko sita sasa.
Wacha ni comment. When actually we can say that we have 3 out of 10. Let's begin.
Ni kama tumefika 6.
Nani?
At least.
Paul ni bado.
Wacha tunataka kumconvince. When Paul is encouraging men and saying be alert, be sensitive, stand like men. So today as a Christian you are standing like who?
Mimi?
Yeah.
Si as a woman.
Paul is saying like men.
stand
Stand, actually 1 Corinthians 16, I guess verse 13. Stand like men. Real men do exist. Because, and I want to repeat, when you read actually 1 Peter chapter 3 verse number 7, 8, it can define a man, and in Ephesians chapter 5 verse number 23 around 2.
Amen, amen.
28.
Unaandika hizo Biblia bubo.
Those are real men. Men, actually it's not about even, it's not only about Responsibility.
responsibilities.
For like, you can provide. It's beyond that. Beyond actually what you can provide. You can show leadership as a man. Actually, leadership in men, it was given from Genesis chapter 2 verse 24 or 27. Yeah.
27.
Right, eh? Those responsibilities. So when actually we want to demean and become so mean and say that we have 3 out of 10, then today we could not be having even churches. Because men stand and present and actually make even Christianity.
Okay. Hiyo place ya sijui men anga sijui nini.
Hey, Pauline one.
Oh, okay, wacha nikwambie men wanaweza kuwa church na hata women, na si wote wako real. Yani kuokoka haimaanishi okay. Kuokoka
I think chenye unamaanisha ni ile true salvation yenye ume totally dedicated to God.
kukuja church kufanyi yeah, very few men. Hebu niambie sai percentage ya men wenye wako truly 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 after God's heart, as in si kama ya David of course ako juu, but wenye wako really church kwa sababu they really love God and wako saved.
So Pauline,
Percentage. Yeah.
huwa mnawahesabu aje? Unajua nataka how do you count them? You know,
No, we do not count them.
Swali kwa Pauline.
We do not count them.
Hata kwa hiyo church kuna mwanaume ana struggle manze,
So
akwe saved na Christianity.
Pauline, How do you count them?
Kwanza
So huyo utamsema aje?
No, we do not count them, by the way.
Ngoja.
Percentage ya hata tukiongelea tu percentage ya men generally kwa kanisa ni ya watu wachache.
No. Less.
Ni less
Aya, not counting the men wenye actually wako hypocrites na wenye wako committed. Una get? Unajua kuna wenye wamevaa ngozi ya kondoo lakini ndani ni mwitu. Una understand? So hatuwezi sema ati kwa sababu tuko na churches, so there are very many real men out here. Not
Now, Pauline.
Okay, wait. As we continue like that, it will become back and forth, back and forth. Okay, Mr. Wekesa, as we continue with this show, According to you, comparing the real men of today in terms of integrity and responsibility compared to like our fathers, let's say they are our fathers, ama the last generation yenye iko inatuzidi, how do you compare them? A real men wako kwa hii generation ama wengi wako kwa the past generation?
According to me, Si past sana.
Not past, nikisema past bana ina sound vibaya.
Hao wa nyuma.
Tene, tene.
Walio tene kidogo. Past bana italeta shida.
Penye wazee the past generation hii ya nyuma imetushindia the current generation ya men ni kwa ku take care of the family responsibility.
True, true. Responsibility.
But penye tunawashindia ni kwa kulea watoto.
Which is basically Hi.
Because how I was brought up, ask any man, ask any man, ask any man mwenye amekaa na baba.
Ngoja. Wait. Wait.
Mimi I don't, uzuri ya watch, nikiongea na baba yangu we don't talk for more than 5 minutes. Why? Because tuliishi maisha ya mwanaume, maisha tough.
Mkiambiana nini?
Mnaongea nini na mzee?
So tupe jibu, atupe jibu.
Nilikuwa nasikia as you continue, as Wekesa continue, nilikuwa nasikia penye tunakosea kama vijana wa sahii. Wazee wa kitambo wana watoto wenye na bibi walikuwa wanajulikana siku ya matanga. Siku hizi siku ya pili umeshikwa. Shida iko wapi?
But what I can say, hao wa kitambo, we can say tunaweza term kwamba walikuwa real, but they were not real.
Yeah.
Why? Because walikuwa very hypocritical. Haungeweza kumshika. Dena hapa atakwambia kuna cultures ambazo
Ndio maana Deno anakuambia.
Hapo mimi nakataa kwa sababu yani ukisema ati hawezi kushika, sikudanganyi. Bali nikwambie like enzi za kina shosho yangu. Aki unajua kuna mtoto kwa ile boma anafanana bwanako, na hata bwanako saa zingine anaendanga mpaka huko na huwezi ongea.
na sahi
Hiyo
So sa reason ya kutokwenda kuongea ilikuwa nini?
wanashikiwa kwa message. Nini?
Because
Cheki, they were tough.
They were
si he
They are not real.
tough.
That is it. They were very tough.
They were not real.
That's why anasema walikuwa hypocrites, ndio?
Walikuwa hypocrites.
Because kuavoid talking about those things, walikuwa tough.
Walikuwa tough.
but
Baba akikuja ukimsikia tu anaongelea pale
Walikuwa tough.
umenipoteza Bedi.
juu.
Wanaongea kwa kitanda.
Aya, Pauline amepotea kabisa.
Wait, umenipoteza juu umesema umeulizwa juu hujajibu.
So sijajibu, nilikuwa
Yeah.
Yeah, he
na derive.
Ulikuwa unaelekea lakini umesema ati wanawashindia hapa but nyinyi mnawashindia
was building to there.
Shindia.
kulea watoto. You did not say that as a definition of a real man.
Yes. Responsibility
Hey.
Responsibility.
as a leader.
Lakini bado unasema they are not responsible.
Sasa ngoja nimalize. Let me finish.
Let Wekesa finish and then we come back to you
Finish basi.
Now, wazee wa kitambo walikuwa wanaweza leta fee, anakulipia fee, anakufanyia everything,
guys.
Hakukuwa na shule.
but visiting akuji.
Hata kuja visiting. Labda gazeti.
Alafu gazeti.
Akikuja anakuja na gazeti.
Visiting ni wa mama.
So unaona how, but now that builds a man.
Si unaona sasa?
We get now men sahi wenye they don't care, take care of you. Kwa sababu unajua visiting ni vitu ya wamama na mimi si mama.
Wamama. Si mama.
So how we were brought up ilileta the problem ya being real. Current men, we have people who are real. We have people who go to church na wana minute. Among the few people wenye wanaenda kanisa, wazee wa kitambo walikuwa wanaenda kanisa na kumbe ameficha bibi mwingine kando, anaenda kuwatafuta wamama huko.
Anashikwa siku ya matanga wakati amekufa.
Hata salvation haikukuwa real kama sai.
Sahi men wa sahi they are so real. Ukiangalia gospel music for example ya sahi, we have more men that people were singing gospel kitambo. Men wa sahi they are pouring themselves out. They are not bringing sheria za kukandamiza wanawake. A real man does not kandamiza a mwanamke.
Ndio maana tuko na two that gender role.
Sheria za sahi, sahi we even in church, Pauline, I can tell you, I can tell you of people in kitambo ambao walikuwa they don't allow a woman to preach.
Ndio? Thank you. Tunajaribu. Tumesema ni kutry.
They don't, na sahi
Ni true kwa madhabahu.
Yeah.
we have men.
Sindio? So tumefika ni tano.
Tumefika tano. Mimi
Tumesonga.
Hakuna, sijasema niko pale 4.
Pauline na upande, Pauline wanaongea.
now men was
You see, ona inaweza kuwa grace.
Acha come back.
acha sasa nimalizie kabisa. So men wa sahi, the only thing yenye imetufail, but we are real. That's why I said 8. Yenye imetufail ni the environment and the society imetufail sana as men.
And the society, yeah?
Sasa amesema to appreciate and that's very serious. Kitu ingine we kazi yenye hapana,
Nataka mpigie magoti.
Hapana, appreciating just same thing.
hapana, that's extreme.
I feel like muna blame your problems on other people.
Just I think no, we are not blaming
Rather than taking responsibility.
Now appreciate, appreciate mtu, is it a problem?
Take responsibility.
Okay.
No.
Let's go back and forth. Let's go back and forth.
Wacha nijibu kwanza. Wacha nijibu swali.
Appreciate Appreciate ona.
Jibu and then
Is it
Yeah.
Yeah.
appreciating a problem?
Hakuna venye naweza sema I did not do this because of
No, swali, no.
okay,
Listen to me.
my
Pauline, acha ulize swali alafu
Hapana,
environment.
mjibu.
hapana.
Appreciating it is individually.
Okay, let us take it this way.
Sawa.
Truly, let us take it this way. Sawa. Let us do it. Hata do like Let us cut across kwa
Asante Sesh.
Now, Wambo,
Mtumishi wa Bwana.
Baba.
We ni engineer.
Mtumishi hubiri.
Si ndio?
Sema kitu.
Mimi ni electrician. Sawa sawa. Challenges unapatana nazo kwa kazi zikoje? Kwa rate ya 1 to 10, challenges unapatana nazo kwa kazi ni gani?
Challenges in terms of what? You know,
Challenges.
Challenges, ugumu, nini?
General.
Unaamka tu asubuhi inanyesha, ukoroge simiti.
Mambo iendi.
9 out of 10.
Yeah.
Na amesema 9.
Hata ni 10.
9,
10.
9 out of 10.
Amesema, Mr. Dennis, challenges unapatana nazo kwa kazi 1 to 10.
Karibu 11.
I guess you meet challenges on daily basis.
Yeah, I just need the rate.
Proper
One out of 10.
I want to show them the power of appreciation. Eh? Yeah.
9.
9. Pauline.
Remember, mi sijasema maneno ya appreciation.
No, Pauline. Pauline. No, ulitugusa.
Nasema ngoja. Unajibu.
Okay.
You are answering the wrong question.
Okay.
You are answering the wrong question.
I'm trying to No.
Yeah.
Tunatoka nje ya topic.
Hiyo ni wrong question.
Pauline, uliongelea appreciation, si ndio? I repeat the question.
Nimesema do not, mumesema maneno ya surrounding kuwa make
Okay.
Surrounding, one of the thing aliguza is about
not real men. Yeah, so ndio nimesema ndio nimesema you are blaming your problems on
Mambo ya appreciation ilitoka kwa
Now, Let me explain.
wrong on people.
Paul, leo unajua vizuri. A human being is made by nurture and nature.
Yeah, I know that.
Nurture ni kulelewa. Nature ni environment. Si unajua hiyo?
I know.
Unajua kitu inaitwa reinforcement. Si unajua, Pauline?
Yeah, I do.
Now, how can we develop men without reinforcing them positively?
Let me ask you a question.
Now, acha nikuendelee tu tumalizie. You are saying men sisi wenye tuko church, out of 10, 7 of us are hypocrites.
Yeah.
Pauline,
Si wenye wako church generally.
Wote. Kwa wanaume wote.
Yeah.
7 of us are hypocrites. But tuko na watu hapa tumejikaza. Ni vile maybe you've not tuja contact. Hawa jamaa, hiyo kusema maturity yenye umesema hizo zote. Hakuna mtu ako na 0%. Hiyo vitu yenye umesema zote.
Iko.
Iko.
Hakuna mtu ako na 0.
Iko.
Hakuna mtu ako na 0, Pauline, ya kila kitu.
Hakuna aje.
Tutakuwa na 5.
Labda aje.
Simu.
Iko 0%.
Wapi?
Zero.
Okay.
Mike, wait.
Okay, wait, Let's continue. Okay, let's continue.
Kuna mtu hata ajui Mungu, hiyo si spiritual maturity ako zero.
Okay. Okay, let's continue. Let's continue.
No, hakuna.
Kuna aona ni ukweli.
Hata mwizi anajua. Anajua. Hata Anaishi kwa cave.
Wewe. Kuna watu wajai pia.
Anaishi kwa cave.
Kuna
Kuna mtu ako zero, eh.
Atheist, lakini financial ni stable, si ndio?
Hapana, kila mtu anajua Mungu. Kuna mtu financially anararua kila kitu.
Hapo hivyo, cheki, hapo naweza mtetea.
Zero.
Hapo cheki.
Let me correct you.
Anajua
Financial zero.
Kidogo tu.
Si anajua Mungu.
Hapo naweza mtetea. Ikiwa first year nilienda mission mahali.
Kuna watu wanaitwa atheist, wa
Actually, A
Thank you.
believe kuna Mungu.
place watu wanasema hawajaisikia kama Mungu ana exist.
Kuna
Ignorance Kuna mwenye hajui Mungu.
Na hiyo ni 0%.
Mr. Dan, Mr.
Amekataa.
No, listen, listen, just a minute, just a minute.
Okay. Okay. I'm giving you just 1 minute.
Mr.
And then we continue.
Mr. Abednego ameongelea about the surrounding of a man and what natures a man. You know, this guy alikuwa born hajui mambo ya Muslim, hajui mambo ya God, hajui mambo ya Hinduism and what all
Hiyo ni environment.
Sio ni environment.
things, ndio?
Sio ni environment.
Kenya na brought this guy up, the surrounding ndio inafanya if atajua God ama ajui nini?
Ajui Mungu.
But let me tell you, kwa hii dunia hata mwenye anakataa God ako, he knows God and he knows the might that God.
Ama mngedefine, cheki.
Spiritually, unampea how many percent?
Ama mngedefine a real man in the only way na katika kingdom.
Let's continue.
Anakataa
We are going out of topic.
Anakataa nani?
Let's continue. Okay.
Spiritually unampea how many percent?
Let's continue.
We.
Let's continue.
Spiritually hapo ako zero.
Let's continue. Let's continue.
So,
Okay. Mr. Abednego has finished. Yeah, let's go directly to
Abednego have
Hajamaliza.
Now, what I can say, currently, we have more real men
Hajamaliza. Yeah.
than the past.
Past.
Mimi hata percent yangu imeongezeka.
No.
Hey.
But
Aya, Sesh, umeongeza.
Imeongezeka.
Sesh.
Okay.
No, Sesh umeongeza.
Bobo.
Namba.
Bobo.
Ngapi?
Ai, I'm at 7.
Okay.
Thank you, man.
Let me put this question like this, eh? Out of topic kidogo. Tunasema you are saying that nowadays real men wako wengi kushinda the past. But ukiangalia pia on another perspective, ukiangalia a lot of single mothers in this current world wako wengi kushinda the past. So I don't know.
Wacha nikuwa kwanza kujibu. What makes tuko na single mothers wenye maybe we break up, tuseme single mothers wenye we break up. Sawa sawa.
Au maybe responsibility yenye lady alikuwa ana expect from that man. Unajua what breaks marriages? Wacha nikwambie nani.
Hey, kwani kulikuwa kwa ndoa?
Bibi harusi, bwana harusi bwana. Hii mambo ushajua. Hii mambo ni live.
For a man kuacha wasichana wote ajicommit kwako mpaka azae na mtoto. Ako tayari kuwa responsible. Nini itafanya huyu jamaa akose kuwa responsible? Nini itafanya? Let's ask ourselves that question. Sawa sawa?
Mtu anakuwa mlevi arudi.
Huyu jamaa ameweka philosophical, hataki kulelewa vile alilelewa na wazazi yake.
Alishi watoto.
Yes.
Watoto walikuwa na bibi, akifika hivi ni nduru. Yeye anataka sahi familia sahi watoto wake waishi comfortably.
Ni kutulia, peace.
Bibi naye anafika anasema wanaume wenzako wako responsible, wako na gari, wewe uko bure. Ananaga. That's one cause ya
So hapo ndio appreciation inakaa.
Hii marriage hizi songa, hizi songa.
Yes, mama, that's one thing yenye inavunja marriages. Kitu ya pili yenye inavunja marriages, we have society.
Lies.
Tunarudi kwa society. Society imetu mold ya kwamba you can just have a girl. Wasichana wametuambia, wasichana hawa, unaona hawa wasichana wawili wametuambia we are financially stable, we don't need a man.
Guy. Or independent.
Tukipata mtoto tuko sawa, we have jobs, we are very independent. What will make me kukuja kukusaidia mtu independent? Nini itanifanya?
Si mtoto ni wako.
Just tell me.
Si mtoto ni wako.
Yes. Ameniambia
Are you coming to her life kumsaidia?
Ndio hiyo. Ndio hiyo ile swali nyauliza.
Wewe ndio helper ama ni yeye?
Nyamaza, ndio hiyo. Ona swali nyauliza.
Mimi nimenyamaza, hata sijui mbona nimenyamaza.
Amesema ati I don't need a leader. Kwa sababu I'm very able. I can do it on my own. Is that true? Wasichana wanasema I can do it on my own.
Oh, okay, yeah.
If you can do it, if you can do it on your own, then do you need a leader?
There's this famous question, I quote, what a man can do, a woman can do.
Hiyo
Better.
Better.
Better. Na tukaulizana na jamaa mwingine anasema mkokoteni bila nguo. What we are saying, bila shati. Shati.
Now, this is a church show. Wait, this is a church show.
Oh,
Kwa shati.
But what we are saying, we have so many breakups sahi, not as a cause of men.
Okay, Yeah, unataka kuiribata or you are good.
We have to be real.
Now, we have so many breakups sahi na tunasema men are not real, but the main reason is not men, because a true man is responsible.
Endelee.
Wacha nikwambie Pauline, from a man's point of view, hakuna mwanaume anaweza enda kupanda for example mahindi hapo Karara na iwache.
Chineke.
Lazima atapalilia.
Hakuna. Lazima ilikuja kwa kichwa yake akasema I want to do that. But akifika hapo mwenye shamba, nyamaza Pauline. As a man.
The same men wenye wanaruka ball. The same men wenye wanaruka ball.
One at a time, one at a time. We are making just noise. One at a time.
One at a time.
Mr. Abednego, and then we come back to you.
Now.
Hapana.
Ati onyo, now wacha nikwambie nani. Hakuna mtu anaweza enda apande mahindi ama aanzishe biashara hapa Moi na akose kuifuatilia.
Hiyo ni perspective yako.
Yes, na nasema kama mimi.
Kuna mwingine tu anaweza sema zikue tu.
But hakuna.
Wewe wazimu, wewe wazimu.
Haiwezekani.
Tumia watoto, tumia jina watoto, wachana na mahindi.
Okay.
Now, watoto, watoto.
Mahindi itamletea gain. Ongea mahindi.
Hakuna
Ongelea watoto.
Hata mtoto analeta gain.
Hakuna mtu anapenda, we, hakuna mtu anapenda lineage. Hakuna mtu anafurahia lineage yake kama mwanaume.
Are you serious?
Very serious. Hakuna mtu ana
Ni nyinyi tu mko hapo.
Okay.
Wengine outside there.
Now, what I can tell you, let's not blame men wa sahi for not being true because of the marriages ya
Very serious.
Okay.
single mothers.
As we continue.
Yes, tuendelee.
Let's continue. Unaona tutapitia your question. Let's continue. Mr. Orare, I come back to you. Okay, as we are concluding, what's our mission as men that we are called by God to do?
The whole duty of a man is to fear God and obey the command. That's the whole duty of a man.
Mumefurahishwa ama bado mnataka tuendelee?
Ameshamaliza.
Okay. We start
To fear God.
To fear God,
To fear God
And keep his command.
and to obey the commandments.
and obey the command.
Inaleta hizo characteristics zote yenye ambayo tumesema zina lead up to a total man, right? Mr. Orare, I'm talking to you.
Sure.
Nataka kumwangalia kupiga. Unatetea wanaume.
Ni vile ana hayuko very sure.
Oh, okay. So to my panelists, this question ni kama imekuwa ikijirudia. Tuanzie pale kwa Deno. Nisikuwa nimeuliza, are you a real man?
Yes, I am.
You are.
Turudi hapo kwa production.
Ndo nilikwambia you can't just base a real man according to one of the characteristics. Ndo maana alisema 9 out of 10.
Mr.
Unaona?
Abednego.
Mimi I'm very real.
According to you.
Very real.
What makes you real?
I'm very real because kitu ya kwanza, I'm a very responsible young man. I don't kama hata nimewahi kwenye nimedate tuseme hapo ndio kitu inatuangusha.
Oh, hapo ndio mambo huwa inachemka.
Any lady nimedate, ukimuuliza, I'm a very responsible man.
Kwani ni wangapi ndugu yangu? Tuendelee, move past that.
So I am very responsible.
Tuendelee.
Sichezei watu. I'm very responsible.
Hauchezi na roho zao.
Sichezi na roho za mtu.
Do you think kama ulikuwa real man ungedate hao watu wote?
Now, Now I'm very real.
Ladies I have dated. Ama the problem is not with you, it's the ladies.
Now the reason I'm real.
Hapana, unajua shida inaweza kuwa si hata si eti ni kwake.
Si mimi.
Shida inaweza kuwa ni sisi sote. Na you are allowed before ndio kuna courtship, ndio maana kuna courtship.
Thank you.
Now
So
Wote.
ask me how we broke up. We broke up as real people.
Oh.
I don't live in an ideal world.
Okay.
Tunasema we tumeshindania hii mpaka tunaelewana. We have a you face to face talk ya 3 hours. Nasema leo I don't.
Sio ile unahepa kijiji. Unahepa town.
I don't.
Unatoka Kakamega unaenda Bungoma.
I don't.
Oh, sawa.
I don't do that. So I'm very real. Naweza jipea 97 out of 100.
Wow.
Ndani ya sasa.
The girl is lucky.
Mimi tu inabaki tu vile nilisema. I'm trying and I'm working so hard.
Yes.
Yeah?
Tuko sawa ndugu yangu.
Unaona kenye Pauline alisema yote. I'm trying so hard to attain, to achieve, eh?
Kutiki hizo little boxes.
Pale niko 30% na I'm trying to songesha.
Na usongeshe juu.
Pale niko chini I'm trying to, so I'm not far.
Unasema marking scheme tunatumia Pauline.
Tunatumia Pauline kwa sababu Pauline amechemuka. Pauline ameharibika sana, ni kama mwanaume alimfanyia kitu mbaya pale. Ndio mwanaume Walideal na yeye.
So okay.
Na ni kama alikuwa tall kama
Kuna kitu tuliruka. Let's go back to Bobo. Pauline ameongelea sana wanaume. Wanaume wa sahi na ukilinganisha na wanaume wa kitambo. In terms of responsibility, integrity and these all characteristics that makes a total man compared to them. Wagani ukiweigh kwa scale yako, wagani ndio unaona wako sawa?
Hiyo swali ni ngumu kwa sababu
Una sahi?
I wish ngoja.
Hakuwa na kitambo.
Na wish ningekuwa huko kitambo, but kitambo according to venye nilikuwa naona familia, kuna wenye ilikuwa responsible, kuna wenye hawayuko responsible.
Ama uko na kitambo?
So okay, like right now I think now the thing is very open. Si kama unajua kitambo it was a taboo for a girl to talk to a man. Kitambo hizo maenzi. Lakini right now mnapatana. Unaona hiyo kitambo kwa nini nasema it was a taboo, unapata hauwezi pata hata mtu mwingine out of kabila yako because au move. Lakini sasa kuna campuses mnaenda mnapatana huko, you fall in love and do what. I think okay, right now mimi naweza sema compared to kitambo, juu kitambo ulikuwa unapelekwa kwa kina nani, aliona maua kwenu amekuja kui pluck.
Kuichuna.
So lakini sasa saa hii it is wewe unachagua. I think you can chagua a real man. So like right now sipandishi number, but what I'm saying is that siku hizi I think they are real men.
Yeah, we are more real.
Lakini umesema sahi mambo ni sawa, si ndio?
mamake.
Sika kitambo.
Sahi ni si kama unajua kitambo hiyo time ulikuwa unajua mwanaume ukiwa ndani tayari, lakini sahi you get to know that person before even you go there. So you chagua.
Okay, as we continue, as you, like we conclude, let me read some comments pale live. Naona Nduta anasema a real man out of 10 anawapea rate ni moja. Hata amepita Pauline, amepita Pauline, amepita Pauline.
Thank you, thank you, thank you, thank you, Nduta.
Mikapita anasema real man is very relevant. To me a real man is a responsible man. That's the bottom line. Yeye kwake ana base na responsibility. I guess Mdhoni Mugabe anasema real man should protect and provide. And then Biko anasema wanaume nawapea 7. Steven Wambugu anasema 8 out of 10, I think akiwa Dubai, that's good. Abedi Faith Kingori anasema no woman will live a bad man. No, no woman will live with a bad man. So
No man will live with. Sasa unaona cause ya
anasema Abedi got a point. Huwa anakuback up.
Asante. Shiko, asante. Unajua unakuanga rafiki yangu. Kamera yangu ni gani? Shiko, Shiko, tunatuma salamu.
Isaac
Natuma salamu kwa Shiko. Asante sana. Asante sana. Tuendelee.
Anasema Isaac Joseph anasema provided anapumua. That's a real man according to So I guess kuna a lot of comments, sitazipitia zote. Kazi ya kupitia next time tazisoma as we finish up on our show. Orare, are you a real man? Tulikuwa tunapita hivyo tukikuja.
Without any fear of contradiction, I truly believe that I'm a real man.
Contradiction.
You are a real man.
Sure.
Thank you very much. Okay. Orare.
Kwani unadhani si real?
Pauline uko na huko moyo.
Are we okay?
Pauline, okay.
Pauline, ngoja.
This question was specifically for Pauline.
Priscilla.
Alikuwa anataka kujua kama panelist a real man.
Oh, real man, eh.
And what sasa anatry kusema actually imekuwa very important akisema those boxes and yenye wanawake wanataka they define a total man, not even dems, wanawake pia the society, as long as you are trying to work to those boxes kama zenye Pauline ako nazo ndio ukuwe real man.
Hatuwezi fika perfection.
As long as you are showing potential and you are moving towards that, you are a real man.
Yes.
According to me, pia mimi naona ni hivyo.
In the making.
According to us.
But you're not like huwezi sema.
At in the making.
So who is in
In the making.
As long as ana
the
No,
Nani ako in the making?
Pauline, I think.
ona,
Pia Pauline naweza sema as long as you're in the making, you're trying.
Pauline. Unajua,
Nani ako in the making?
You are not then.
let me give this example.
Ni nani ako in the making?
Pauline.
Uki work towards success, haujiiti successful.
You are successful. Once you are working towards success, you are successful. You are
Okay, Pauline,
You are not successful.
successfully working.
Oh, Pauline, a quick question.
You're working.
Pauline, a quick question. Eh? When I'm, like, let's put this example. When a man is not like financially stable, but he's working towards that, si ndio, to be financially stable. So according to you, kwa hiyo hali yenye yako, and the fact that he does not give up, leo amekosa lakini kesho anaamka tena kujituma.
Still pushing.
Yeah.
Is he a real man or bado hajakuwa?
Ana save.
That man, kenye nasema ni that man is not financially stable.
So
Yeah, it's true.
Yes.
Is he
it's not a real man.
Si ndio?
okay? Is he a real man or to you or not?
Sasa ngoja, ngoja,
Not a real man.
Hakusema financial stable.
ngoja, ngoja, nilisema financial maturity.
Who hurt?
Maturity.
Sawa, yeah.
Haya, alafu sikiza, kenye nilikuwa nasema ni a person who is working
Nani alimhurt? Nani alimhurt?
Working towards.
towards it is not it.
So according to a person who is working to be a real man, to you, is not a real man.
I mean, a person mwenye ako financially stable, ako ana work towards it, he's not yet it.
Wacha niulize Pauline.
Una get?
Pauline.
Okay.
Haya, sikiza, sikiza, sikiza.
Pauline. Okay.
No, nyinyi wote hamwezi
Moderator.
Nimesema yet,
uliza Pauline.
Yes.
nimesema yet.
No,
Moja.
Mimi nataka urudie swali, nataka urudie.
okay, sasa question moja na Abedi question moja.
Mimi
Mimi sina swali.
Haya, haya,
huyu ana swali.
Nataka urudie
ngoja.
Mimi niko na swali.
swali. No, listen, mimi nataka Bedi, mimi nataka urudie swali. Pauline aelewe hiyo swali kwa sababu it's like no.
Kimeumana. Kimechemka.
Mimi swali kama hii.
Sijamaliza kabla mjaanza kunini.
No, Pauline, out of topic, out of topic, and I'm sorry.
Okay. Ulize.
I'm sorry, out of topic. Pauline. Rate 1 to 10. When real man.
Mi ni real woman.
No, no.
One.
Tuachie hapo.
We reach that point. No, we're not talking about no, the topic, we're going out of topic.
Iko sawa. No, no, I'm trying to drive.
No, we're not talking about
No,
We are not
issues of no.
listen, I'm trying to drive something home.
Ona.
I'm trying to, no, listen, don't just now.
Yeah.
Okay.
I won't answer.
Anijibu tu, anipe tu jibu, anijibu direct
Sawa.
Sitakupea jibu sasa, sema.
jibu. Now, no, no.
Endelea. I'm not
No.
Okay, no.
okay, it's wait.
Listen, please, please, I'm trying to drive something home here. Pauline, right, please, please, right, please.
Mukitaka kujua kama I'm a real woman, tune in to our next show.
To you. Pastor Wachira.
Sawa.
Pastor Wachira yuko wapi? Kama Pastor Wachira ni gani? Pastor Wachira tafadhali nikuwe kwa hiyo show.
Now, I have a very
Okay, Abedi,
Uh-huh.
simple question, a very humble question. We have people in this world. Do we have real Christians?
Yeah.
Wenye wasin?
Hakuna.
Hapana.
Wana
No, Christianity is not based on whether you
Hakuna.
I do you seen or not?
sin or not.
Being a man is not based on whether you are there or not. Thank you.
Ngoja, ngoja. Rudia, rudia, rudia.
Okay.
Being a man, hakuna ambao wamesema tukifika hapa
A real man.
When
wewe ni real man.
Man.
Being real ni kukosa kuwa hypocritical. Kama unafanya vitu za ukweli halali, you are real. Real, unajua real ni kama true.
Ukifanya makosa unasema una take responsibility.
We have a real, real number. We have a real number. Real number. Ni real.
Abedi amehubiri sana, apewe hiyo point.
Ni real.
Sawa basi umeshinda.
Asante. Makofi, makofi. Asante.
Aya, okay, my point.
Okay, let's finish up. Let's finish up.
Haikuwa competition lakini.
Yeah.
Let's finish up.
No, but unajua Pauline
Mr. Orare.
My
Mr.
ametupress.
Orare.
Yeah.
No, let's finish up.
Ametupress so hard.
Mr. Orare. The last question of the show as we finish up. How can we live a life that as people see you are a real man on a mission?
Repeat the question, please.
Wow.
I get it?
Nitakurudia nikifika kwako.
Unajua nafaa ni load.
The way actually
Nafaa ni load.
No, the
Nafaa ni load.
Ati umwambie
first question ilikuwa the first question ilikuwa what is our mission as a man?
hata nikusaidia.
Hiyo ndio ilikuwa question. And then tuna move forward tukisema characteristics gani ama how do you live zinaonyesha you are a man on a mission. Orare, what did you answer when you said what a mission of a man?
I said that the whole duty of a man is to fear God and obey the command.
So the question now.
Now, the question is now at the moment, how can I live a life that people will see me as a real man?
That shows.
One, the way I will treat my wife or the people around me. One, the Bible tells me that I should treat the women as a weaker vessels because we are the co-heirs of the grace of God, right? So that my prayer will be answered. To live a life that will show that I'm a real man is to live the way of Christ. That's how I can answer that.
Ni wife peke yake ama pia girlfriend? Unajua kuna
Ona venye unasema
No.
Sasa venye hujaoa sasa.
Sasa ndio nimeanswer the question.
people.
To live a life that will demonstrate that I'm real is to live as by God's standard.
Oh,
That's why the Bible tells, if I claim I know God, I should live like he did, Christ.
True.
So to be real is to live like Christ did.
Thank you.
Yeah.
Same question.
I think it
Asante.
Wekesa.
is.
So what men we are supposed to do to show that we are real men is being responsible sana sana kwa spiritual matters. Juu unajua Mungu alituumba in his likeness, na likeness yenye Mungu alituumba ni spiritual likeness. Juu hizi sura zote ukiweka hapo, Mungu atakuwa na sura nyingi sana, but spiritually tuliumbwa tufanye hiyo kazi ya kulead watu spiritually. What I do as a man in my relationship, even in my marriage, in my society, is making God known to people na kufanya hiyo discipline ya Mungu ingie ndani yao. That's real according to me.
Amen.
Asante.
Deacon, Deacon.
Yeah.
Tuendelee.
Reverend.
Acha tuheshimu mafuta.
No, as my brother hapa It's okay.
Ama niseme umalizie. Niseme umalizie.
Yeah.
Deno anataka kusema point moja ndio umalizie. Unajua Deno hana mambo nyingi.
Mimi sina mambo mingi. Mimi naweza sema nikitaka kulive to show the people that I'm a real man, should never give up. I have to keep trying daily.
Thank you.
Tangu tuanze show leo, wacha nimsalimie. Ndugu yangu bwana.
Wow.
That's a real man.
Now, vile my brother amesema, tukae like Jesus actually. Jesus like aliketa matters ya spirituality na aliketa pia matter of
Za kawaida.
za kawaida. And Jesus fed people. I don't know, these people wako na njaa.
Bana wamechoka.
Now they need to eat, eh? Akawapea chakula.
Asante.
God prayed for the disciples. God
Unaona ribashaika inaanza saa hii.
Unataka kuwa na roho.
Jesus
Naona ribashaika inaanza saa hii hapa.
Heshimu mafuta, nakwambia. Hata kama ni Elianto ni mafuta. Heshimu mafuta.
prayed for the disciples. Jesus taught the preachings actually. And by the way, men tukikaa like Jesus, now we become
Real man and total man.
he's the true definition of a man. Hakuna definition ingine in this world apart ya Jesus.
Mkalimani.
Hallelujah.
Aya, sasa ni sawa.
Okay.
Because unaona, Christ sacrificed.
Okay.
That's what men do.
Yes.
They sacrifice.
They sacrifice. Ni sawa, sikatai.
Okay. To the ladies, to the ladies.
Okay, sawa.
Oh, to the ladies.
Mimi niko na kitu.
Sema kitu, sema kitu.
Mi nasema kitu. Hiyo question venye umeisema is that how can people see you are living as a real man on a mission, si ndio? Number one, kuna hiyo kitu mission. So number one, as a real man, as a man kwanza, hata acha story za real kwanza, lazima ujue your mission. Number one. Na mission yako istahili kufanana, haifanani individually. Everybody has a mission, and that mission we drive it from the one who created us. 'Cause you see,
Kama ya Deno lazima ni ya mtoto.
because let's give an example.
No, bado ni real man.
Cheki.
Wenye kulingana na wewe, kila mtu mission yake ni tofauti. Sasa bado Deno ako sawa, ni real man.
Yes. Unaona kama, okay, let's say unaona kama microphone kama hii,
The manufacturer aliunda ikuwe inachukua sauti, si ndio?
Sauti.
Mhm.
Si ati iende ikachote maji ama ni aje, si ndio? So that is the understanding the mission that you have as a man.
Ni hivyo.
From there, if you live the mission now, if you live the way that mission yenye Mungu alikupea, that is now living as a real man in a mission.
Thank you. And that's
Na hiyo ndio tunafuatanga kama ladies, by the way.
power. Good girl.
Tunafuatanga, check it serious.
Yes. Ni power.
Tunafuatanga what God ameweka ndani yako na you are living it. That is what we follow. But hii stories za hizo vitu zingine ati able to lead to finance sijui whatever.
So kitu tumemalizia tu ni if you follow, you're taking your responsibility and acting on it, si ndio?
Sasa unajua hata
Yeah.
So responsibility ilikuwa.
iko kwa men.
Si ndio?
Ati unasema nini?
Ona, argument yako imekufunga juu umesema you're following.
Umesema
Umeona?
By the way, we are created to follow. Serious.
Yeah.
We are created to follow men. That is the truth.
Amen.
That is hiyo ni ukweli.
Pauline, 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 unasema nini?
Iko hivi, wacha nikwambie.
Pauline.
In as much, ona, cheki.
Mpe.
We chill, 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 chill.
Sawa tu. Ona, cheki, in as much.
Chill, chill. Wacha Bobo amalize, wewe
Sijakataa hiyo.
Wacha nimalize kidogo.
chill.
In as much as tukatae as women kabisa, God ametucreate tukuwe na hiyo, unaona, submissiveness. Hata uulizangwi venye mtu anastahili kusubmit. When you have that leader, huyo head, na ina come to natural, na venye tu you as a head, isipokuwa saa zingine mnakaa as a leader,
As a leader. Very good point yako.
Wapi Pauline?
Sikia, you as a leader, saa zingine ni venye tu mna presume like mnakataa kulead, unapata jamaa
Very. Wapi Pauline kumbe?
So inabidi unaamua una lead wewe.
anachapwa. Sasa hawezi amua kulead. That's why unapata single mothers wako ama ni aje independent ladies wako. Kwa nini jamaa alikataa kulead? Because even in a relationship, by the way, you usually don't take the lead. It is the guy unamngojanga. Na one of the ladies, sijui kama ushaiona ukiachwa, jiulize ni kwa nini.
Yeah.
Kuna lady anagojanga mtu by the way akuwe ready. Sikudanganyi. A lady akionanga huyu jamaa, huyu ana delay, huyu ako sawa, twende. Mambo inasonga hivyo. We just want to see the readiness of you. Tuendelee na mambo. Okay, that is the way ladies tujue tu. Whether we like it or not, whether we are independent or not, these men manze, we are called to leaders.
Or not. Or not.
Whether we like it or not. Na ni lazima, na hiyo ni ukweli.
Amen.
Na hakuna kitu tunaweza fanya because that's how we were created. Sikatai, but now the way you lead us now, that is a point.
Yes.
But issue inaleta shida.
Hatuwezi kubali kuona hii shimo ndio hii unaenda huko alafu tunakufuata.
Itasumbua.
But we just be led by one man.
No, that one cannot happen.
Hao wengine peleka mbaya, wachana
One.
Yeah.
nao, utapata tu wako.
Nasema huyo one man, huyo mwenye anatulead huko.
Pole.
Yeah, you guys mnafaa kuunderstand.
Hapana.
Sijasema maneno ya oh independent women, oh submissiveness, oh whatever. Sijasema
Make them understand, make them understand.
those things. Nimesema real men are only 3 out of 10. That's what I said.
Yeah.
According to me, bado niko hapo.
Yaani umebaki hapo. Hata hii panel bwana tumejaribu bwana.
Nimetoka wakati Abedi alisema sijui si rahisi.
Sita. Ulianza kuhesabia pande gani hapa?
Wakati Abedi alisema si rahisi ati mwanaume apande mbegu na ache, nimegoogle 20% of men wanaruka ball.
Tujue tuko wapi eh?
20%.
Mbona si 70?
Ngoja, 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 ngoja. Na inamaanisha
Which means 80 we are here.
Senate 8, Senate 8.
na ngoja, si munyamaze, niko na mdomo.
Pass above average. Let her finish. Wacha amalize. Wacha amalize.
Na hiyo ni kitu moja tu, kitu moja tu ya responsibility pekee.
Wacha amalize.
Hatujaongelea hizo stories zingine zenye nimesema zina define a real man. Thank you. Another thing yenye nilikuwa nataka kusema ni
Utanipea nafasi.
Wacha amalize.
mission. Okay. A real man on a mission ni a man mwenye ana understand. Okay, naweza sema we should understand our purpose. We are not here by accident. So the venye Wambo amesema tu kenye Mungu alitucreatia, tusi hover around
Find your purpose.
Ile tu live.
na kuenda tu, bora kuenda uoe juu umefikisha miaka and hatuja really understand our purpose. So a real man on a mission ni a man mwenye ana live according to the purpose yenye God alimcreatia. Na how do you know your purpose? Connect to your creator.
Okay.
Now.
We are finishing the debate.
Bana, niko na kitu.
I'm starting from there. Deno, you say something, we come there as we finish up. No, this debate will not end, I'm telling you. Okay, we start there. Say something. Say something. We as we finish up the show. Deno, if you have, no, si lazima useme. Si lazima.
Na one thing nilikuwa nataka tu kuuliza ni who hurt Pauline?
Si swali. I want you to comment on it. No, kila mtu ako na perspective yake.
Okay.
So, and that's why we had this debate. So, Just say kama ushamaliza mambo yako.
Ah, bado.
Mambo ya Pole mtaongelea nyuma ya tent. Hiyo achana nayo. Sawa, continue. Sasa you have something to say.
Now.
Oh, sawa, sawa, Deno, maliza.
Acha tuseme. Let me say something. To finish up, naweza sema okay, wamekubali, wamesema hakuna real men, but we as men, we are trying to be real. Yeah.
Yeah, thank you.
That's enough.
That is one thing.
Thank you.
Yeah, that we are trying to be real.
Umekubali at least.
Thank you. You are trying, but you are not real.
We are trying.
Thank you.
So now niko na swali, actually, niko na swali.
It's not being real.
What's the mission?
What is the mission? The mission is to be real.
What's the mission? Oh, no, let me tell you. What's the mission? What's the end product of a mission? When a soldier is sent to a mission, yeah, anafanya nini? He akona process, yeah, he attain the goal at the start.
Enye alitumwa.
Take that clearly, yeah? He mpaka afike to the end of the mission, ha attain nini?
Ndio ndio attain, eh.
Yeah, now that's our now. Swali ni.
Hakuna mtu anajibu swali, tu ulize tu lakini haijibiwi.
Na hii swali sitaki ijibiwe. Sitaki ijibiwe. What I can say ni, swali ni tujiangalie. Whenever we judge and say anything about any other gender, we have tujiangalie, are we
Real enough.
perfect? I have
Mtumishi endelea, mtumishi
Kuna quote.
mimi nataka, okay,
endelea.
Riba ba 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 ba.
nili what my brother here said, yeah, about Jesus, huh?
Orare said, eh?
Nikasema now this verse from 1 Timothy verse 6, 11b.
Amen.
But kwanza nasema God says, and pursue that a man should pursue righteousness, godliness, faith, love, endurance, and gentleness. Actually, God says that certain man and for real, mi nakuambia Pauline atafuta hizi vitu zote kwa mwanaume. Zote, hakuna namba iko like zote ziko 100.
Ziko tick.
We are trying to head there.
To be.
Now, I want to urge Pauline.
And I said no one is perfect.
Listen to me, Pauline. I want to urge you. I want uende ukifikiria mambo sana. Uende ukifikiria mambo sana because pia on the other agenda, yeah, tutakuja kuongelea about real women, yeah?
Yeah.
So, you know, yeah, on the time.
At their time, sisa,
So you know, like hata imepotea. You guys just will have to understand, like, real men do exist.
Yeah.
Na real men ni wale they're trying to do what's
To be real man. Nice one.
Final yangu nasema we have real men and ideal men. Ideal men never exist. Ideal men wako na financial stability, financial knowledge, spiritual stability, wana fast, wanajua Bible yote, wako na kila kitu.
everything 100.
Hao watu ni ideal, hawako.
Wako kwa movie tu.
Watu wenye wako ni real. People who are real ni watu wenye wanajaribu.
They know.
To be.
Watu wenye wanafanya nini?
Ambia Pauline, ambia Pauline.
Unajua mtu mwenye Pauline, hii example, mtu mwenye anakupeleka.
Pauline, jibu tu, jibu tu.
Ende Mtu mwenye if you are dating someone na amekupeleka kwa nyumba yenye si yake, umeona vitu hizo furnitures.
Kosa najisikiza.
Huyu mtu ni wako. Hao watu wako. Huyu mtu si ideal.
Si ideal man.
Huyu ni ideal, si real. Real man mwenye atakupeleka kwake uone kitanda yake moja na jerrycan. And those are the people who are there.
Na tove.
Na tove. That's a real man.
Nyangile.
Ukimaliza fanya research ya how many women wako kwa marriage na wanaume na hao watoto si hao wanaume. Kwa sababu umesema wanaume 20% wanaruka pregnancy.
Wanaruka ball. Yeah.
Niambie, utafanya research useme how percentage of women wenye wanaishi na watoto wenye sio hao wanaume.
Definitely hakuna mtu amekama up. Huwezi kubali ku come out ndio usiharibu mahali.
Google.
Iko.
Yeah, as in mwenye ameoa bibi mwenye ako na
Iko lakini
Mwenye ako na watoto.
mtoto.
Tumeoa lakini watoto si wangu.
I was saying, Mr.
Yani
Orare,
ako
umeoa bibi ako
finish up as we
ndani ya.
na mtoto already.
continue. Hii topic tutamaliza another day.
Eh.
Mr.
Tumeoana na infidelity ikaleta
Orare, finish up.
Oh.
mtoto. And search hiyo.
Ah, hiyo ina happen.
Actually, we have real men.
But hiyo
I guess that
Mr. Orare, it's time for Mr. Orare. Yeah.
our ladies, I trust that we have real men.
yeah.
As much as they are not perfect,
Yeah. But they are real.
Yeah.
they are real. And that's the most important thing that we need to, as a man.
Thank you.
We are real. Whether we are not there, we are real. And God has created us to be real. So whether you say that real men are 3% or 8%, as I said, still I want to say they are real men and God is helping us. Whether As I said that I'm a real man, it doesn't mean that I'm 100%. Kuna place yenye according to your standard I can be 30. Kuna zingine nitakuwa na kuna ingine nitakuwa 90, eh?
Kuna ingine hata uko zero.
Kuna ingine I'm 90.
Yeah.
When we balance, I'm real.
Mm. Mm.
Thank you.
Okay.
Okay.
Ladies, you have your time.
Okay.
If you have something to say. General.
Thank you so much for that. Kutu include kwa hiyo discussion. And by the real, leo nimejaribu nikaelewa stories za a real man. But tu niko na issue tu moja. Issue moja, for you to be real, you have to be honest, man.
Yes.
If you're not honest with me, manze, in any way, na nikuje ni find out, how can I term you to be real? And that's why unapata namba kama hizo, unaweza jaribu all other ways, but honesty, manze, is the key.
You're not real.
Honesty is the key to relationship. Hata kama si mimi si boyfriend, si girlfriend boyfriend relationship, but even hii tu horizontal ya friends. It is most important thing to be honest. If you're not honest, you can't earn trust. You can't, unaona hizo vitu kama zote. And sasa hiyo ndio inafanya most of women ndio waseme ati ni kitu kama 4, 4, 3, 1,
3.
One.
2. Unajua tulianza 2 cause ona tulianza 2, si ndio?
Wewe, ndutako na ndutako na wake tu. Ndutako na wake tu, hana mwingine.
Si tulianza 2.
By the way, actually as you continue, Nduta ni kama amejichagulia wake.
Nikapanda 4.
Mmoja.
Wake ndio real. Lakini ako sawa pia, unajua kama ni wake tu iko sawa.
Alafu ona hii design yenye mnasema, we are not talking about ati hapa katikati ya 1 2 3 4 5. Oh man, si sahi hapa ati tunasema ati now it is only 4 of you are real.
Tuko sita.
Tuna talk about generally when men wakiwekwa mahali na ni question, unaweza pata
Unajua ukituweka pamoja, kuna wakati utatuhesabu hivi alafu tukue 10, unaona?
sasa that is not the scenario bas we
Alafu tukituongezea. Oh,
Yeah.
are taking. That is not the scenario.
Okay.
Kwanza mchukue. We know you are real, by the way. You have been trying.
Thank you.
Wapi makofi Deno? Deno alikuwa anataka smile.
Lakini bado cheki, bado mi nasimamia hiyo 4 kwa sababu definitely nimekuambia tu most of us ladies tuna base on honesty.
Mm.
Yeah.
Na most of guys like lying because unadhani that's what we want to hear.
We are not honest.
But saa zingine by the way, we really want that truth. Hiyo truth yenye tuende tuone hiyo kitanda yenye unalalia hapo, hata ni mattress.
Nyangile.
Tuone baada ya kunipeleka unanionyesha kwa boy wako mwingine hapo
Sasa utaenda.
Mm.
hivyo, unaona?
Sasa acha nikwambie, nikupee siri. Siku nyingine kama unapelekwa, uliza tia kichanuo iko wapi.
Kichanuo.
Jua kama si kwake. Tuendelee pole au pole, tumalize tukiendelea pole.
Oh, so and okay, me I'm at 4 and nimepeana my reasons.
Ama bado oh, finish up.
Nimepeana my reason is that honesty by the way in a lack in those, in as much as you are saying you are real in all other ways, the key factor manze in everything.
The key factor.
Kwa hiyo vitu zote zenye nani, honesty manze, honesty. You have to be honest, humble, hardworking, unajua hizo vitu kama hizo, but honest.
Poli.
Yeah. First of all, no hard feelings. I wasn't judging anyone. And I'm not saying I'm perfect.
We know.
I was just saying according to me.
To you.
And it's not judging, by the way.
Yeah. Is your opinion.
No, ni my opinion.
Iko sawa kabisa.
Hakuna judgment anywhere.
Yeah. Uh-huh.
So, and also, haimaanishi ati sasa mi ni all saints or something.
Yeah. Of course, but of course.
I'm not perfect.
Yeah.
And thank you for acknowledging that you are trying. And I know it is not easy.
Yes.
We are all trying. Hata tuwezi sema we are 100% saved. We are trying.
Mm-hmm. Yeah.
To be
That's why I'm saying we are not totally real, kwa sababu we are still on the process.
total man.
We are still trying.
Yeah.
Hadi Paul ali acknowledge kwamba even, okay, hakusema ati yeye ni perfect or something or something. Una understand?
Mm-hmm.
Kila mtu ako na shortcomings.
Yeah, yeah.
So yeah, that's why I said that 3.
Thank you.
Na bado niko hapo. Also, naweza sema tu venye Wambo amesema, guys, watu wakuwe honest. Hakuna need ya unajua hakuna ukweli huwa ina last for a long time. Huwa
Kuna uongo.
Uongo.
uongo ina last for a long time. Huwa inajulikana one way or another. And no one hurt me, by the way.
I'm not talking from a point of heart.
Deno.
It's an opinion.
Yeah, it's just me.
An educated opinion.
A strong opinion.
And haimaanishi ati natafuta a perfect man. By the way, sitafuti ati mtu 100% ati lazima akuwe 100% spiritually mature. Anaweza kuwa mpungukiwa one side venye Dennis amesema,
Yeah.
Amesema, huh?
but anaweza kuwa perfect in another side.
Side ingine.
But at least some asikuwe zero na asikuwe one. Yeah.
Okay, thank you for my panelists. As we come to an end of this show, one common thing that we are finishing up and saying is kwa wanaume.
Kwanza we, are you a real man?
Kwanza tuambie.
Kwa wanaume.
Hujatuambia, hujatuambia.
I'm finishing up on it.
By the way, lazima alikuwa anatuambia.
I'm finishing up. Mimi kama Waithaka, what I'll say is, I'll concur with everyone who has been in this panel, as men especially. Yeah? Mimi Waithaka, I know I'm a real man. Why? Because it comes down to this. If you are trying, leo umelemewa, kesho ukaamka bado unajituma. Kama ni mwanaume, kwangu mimi, wewe ni mwanaume. Ulikosa leo, kesho bado ukaamka. You are not giving up. You are trying to tick all these boxes. To me, you are a real man. Yeah. And my panelists, we say thank you. Let's meet up again. We finish up by a word of prayer from Pastor Ses, and then
Okay. Now let's believe and pray. Baba, tunakuja wakati mbele zako mfalme. Tusema ni asante for this discussion mfalme. Tusema ni asante for the thoughts you are giving us mfalme. Tusema ni asante for putting the word in us, Jesus Christ. We thank God because you're working on us, actually, Almighty Father. You're working on us to be a real man, to be like Jesus, the King of Glory. And we know and believe in you and we trust in you that you will make us reach the mfalme. And because of that, tunakuamini sana, na ni katika Yesu Kristo naomba nikiamini.
Amen.
Amen.